Kama ambavyo nimetambulishwa na mkurugenzi wetu wa habari hapa, kwa majina naitwa Mohamed Rashidi Mtesa, ni mgombea wa ubunge jimbo la Liwale kupitia chama cha Wananchi CUF. Sasa tumekutana ili niweze kusema yale ambayo yamejiri kwenye uchaguzi wetu. Sasa nitaanza na wakati tunaanza kuchukua fomu za uteuzi. Uchukuaji wa fomu za uteuzi ulikwenda vizuri. Ulikwenda vizuri, tulipata fomu tukazijaza, na utaratibu unataka ukishamaliza kujaza kabla ya siku ya uteuzi tukaape kiapo mahakamani. Lakini kwa bahati mbaya tulifika mahakamani siku ya tarehe 9, wahusika Mheshimiwa Hakimu hatukumkuta. Tulirudi tena tarehe 10, nako Mheshimiwa Hakimu hatukumkuta. Tukaambiwa amesafiri, ameelekea Lindi. Tulilazimika kusafiri umbali wa kilomita 127 kufuata mahakama kwenye wilaya jirani ya Nachingwea. Tulivyofika mahakama ya Nachingwea, baadaye tunamkuta na yule hakimu wa wilaya ya Liwale yuko hapo. Kwa sababu tunafahamiana, nilimwita nikamweleza nimekuja mahakamani, bahati mbaya sijakupata, niliambiwa uko huku unaelekea Lindi. Kwa hiyo nimefuata ili tuone sasa tunawekaje utaratibu mie niweze kuhapa. Yeye akanipa ushirikiano, akaniunganisha na hakimu wa wilaya ya Nachingwea, ndipo nikaweza kuapa kiapo changu. Sasa baada ya kumaliza kiapo tulirudi kama sheria inavyotaka, siku 3 kabla unaweza kupeleka fomu kwenda kuzihakiki. Siku ya tarehe 10 tulikwenda tukazihakiki tukamaliza, na tarehe 13 nikarejesha fomu. Sasa mtaona wakati huu wa uchukuaji wa fomu ya uteuzi namna huo ujanja uliokuwa unatumika ili kukwamisha zoezi zima la mie kula kiapo. Na kama ambavyo mnatambua, ningekosa kuhapa fomu yangu basi siku ya uteuzi isingeteuliwa. Na kama ingeteuliwa ilikuwa inaweka fursa kwa wagombea wa vyama vingine kuweka pingamizi na pingamizi lingekubalika kisheria. Sasa hayo ni mambo ambayo yalijitokeza wakati huo wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Ili nalo nikasema niliseme mwanzo, ndio mchakato huo wa uchaguzi ulipoanzia. Lakini baada ya hapo tulianza kampeni. Kampeni zetu tulizindua tarehe 16. Tarehe 16 mwezi wa 9 tulifanya uzinduzi, na baada ya hapo tuliendelea na kampeni zetu. Wakati tukiendelea na kampeni, yako baadhi ya matukio yalikuwa yanatokea. Na moja ya matukio ambayo yalikuwa yanajitokeza wakati huo ni vitisho. Ni vitisho vilivyokuwa vinafanywa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi lilikuwa linatisha raia. Yuko mtu mmoja anaitwa Hamisi Mbamba, ni mwalimu wa shule ya msingi. Anafundisha shule ya msingi Msufini, lakini ni mkazi wa kijiji cha Liwale B. Walimfuata usiku wakamkamata yeye pamoja na mtu mmoja anaitwa Omar Libuka. Wakawapeleka mashambani Mikoroshini, wakawachapa makofi. Lakini cha kusikitisha, yule mwalimu alinyang'anywa na simu zake na akaelezwa siku 4 kabla kuelekea siku ya kupiga kura anatakiwa hatoke. Na alitoka siku 4 kabla ya siku ya uchaguzi, hakuonekana kabisa, na alikosa hata fursa hiyo ya kupiga kura siku ya tarehe 13 ambayo ni jana.
Sasa hayo ni moja ya mambo ambayo yamejitokeza. Lakini kitu cha pili ambacho kimeendelea wakati huo wa kampeni kwenye suala la vitisho, jeshi la polisi lilileta magari mengi na askari wengi sana. Kwa hesabu magari yalikuwa 18 kwenye jimbo la Liwale, na haya magari yamekuwa yakitoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Lindi, tunadhani na mkoa jirani wa Mtwara. Namba ya askari iliongezeka kwa pale mjini, tunaweza tukasema askari walikuwa wengi kuliko hata raia, lakini bado walikuwa wanazunguka kwenye maeneo yale ili watu kuwapa hofu. Inawezekana wakati wa kupiga kura watu wasijitokeze. Lakini tunashukuru Mungu, pamoja na hayo yote yaliyojitokeza, tarehe 12 tumefunga kampeni tukiwa kwenye mkutano wetu, watu walihudhuria kwa wingi. Na jana tarehe 13 saa 11 tu wapiga kura walijitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Kwa hiyo zoezi la upigaji kura lilikwenda vizuri asubuhi, watu wamepiga kura kwa usalama kabisa bila matatizo. Sasa kitu ambacho kimeanza kuonyesha itilafu ni wakati wa zoezi la uhesabuji kura. Hapa utaratibu unampa mgombea anaweza kupita kila kituo cha kupigia kura na kuhesabu kura na mpaka kwenye kituo cha majumuisho ya kura. Lakini kuna wakati wa kuhesabu kura mgombea anapita kwenye vituo nazuiliwa usiingie kwenye kituo cha kupigia kura. Sasa huo utaratibu tunaushangani, utaratibu huu umeanza lini? Mie nimeshiriki chaguzi nyingi na nimekuwa diwani tangu mwaka 2010. Nimeshiriki chaguzi, nafahamu wagombea tulikuwa tunaingia hata wakati wa kuhesabu kura unaruhusiwa, unaangalia zoezi linavyoendelea. Kama huna imani unaweza ukatoka ukahofia kwamba hapa matokeo yakienda tofauti isije nikapata pressure. Lakini kwa jana hiyo ilikuwa shida. Unazuiliwa na jeshi la polisi usiingie kwenye kituo cha kupigia kura. Lakini kitu kingine ambacho kilitushangaza, baadhi ya vituo vya kupigia kura badala ya kuhesabu msimamizi, jeshi la polisi ndio linashiriki kuhesabu kura, hasa kwenye kituo cha Boma namba 1 na kituo cha Boma namba 2 yalipo makao makuu ya halmashauri, ndipo ofisi zetu ziko hapo. Askari wanahesabu kura, wao wanapanga hii iende CCM, hii iende CUF, hii iende ACT na vyama vingine. Sasa bado tulikuwa tunashangaa huo utaratibu umeanzia lini wa jeshi la polisi kushiriki kuhesabu kura. Sasa kadri mambo yalivyokuwa yanakwenda, nililazimika kutoka nimuone msimamizi wa uchaguzi. Lakini wakati naelekea kwenye ofisi za msimamizi wa uchaguzi, nikazuiliwa nisiingie na kwenda kuonana na msimamizi wa uchaguzi. Jambo ambalo nilishangaa kwa sababu mdau namba 1 wa uchaguzi ni mgombea. Yeye anaruhusiwa wakati wote kukutana na msimamizi kushauriana kama mambo yanakwenda vibaya. Lakini kwa jana hiyo nayo ilikuwa shida. Hata kukutana mgombea na msimamizi ni tatizo. Nikimpigia simu anasema yeye yuko nje ya kituo, lakini hali ya kwamba unajua hayuko nje, yuko hapo hapo kwenye ofisi zake za tume. Sasa kadri mambo yalivyokuwa yanaelekea kabisa yakazidi kuharibika.
Mawakala wetu baada ya kumaliza kuhesabu kura wanatakiwa wapewe fomu ya matokeo ionyeshe kwa sisi nafasi ya ubunge fomu namba 21B, lakini hata kupewa fomu ya matokeo ilikuwa shida. Wakala yuko kwenye kituo, kura zimehesabiwa, lakini kumpa fomu iliyosainiwa na msimamizi haikubaliki. Kwa hiyo mawakala wengi wamerudi hawana fomu. Lakini cha kusikitisha kwenye hicho kituo cha Boma, kwa taarifa za wakala wetu, waliopiga kura walikuwa 155. Sasa baadaye msimamizi wa kituo akalazimishwa aandike waliopiga kura 311. Na halivyokuwa mbishi wa kusema hicho mnachoandika sicho, sio namba sahihi ya watu waliopiga kura, amerudi kwenye ofisi yetu huku analia, amepigwa na jeshi la polisi, lakini pia hata hiyo karatasi ya matokeo fomu yetu namba 21 hajapewa. Halikadhalika kwenye kituo cha Boma namba 2, lakini pia kwenye kituo cha shule ya msingi Kambarage. Kwa mfano kata ya Nangando ina vituo 12, lakini mawakala wetu wampewa fomu unavyosema. Na cha kusikitisha zaidi, wakati haya mambo yanafanyika, lakini mkurugenzi wa tume alikuwepo Liwale, na jana mimi niliongea naye kwa simu wakati nataka kuzuiliwa asubuhi kwenye kituo cha kupiga kura nisiingie. Nikampigia akaniambia mimi niko Liwale, akanipa excuse, baadaye akanitaka niende nikachukua utambulisho, nikachukua. Kwa hiyo nikajua mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi yuko Liwale. Lakini unaona pamoja na uwepo wake kama mkurugenzi kwenye tume, bado vitendo vilivyokuwa vinafanyika havifuati sheria, kanuni wala taratibu za uchaguzi. Kwa mazingira yalivyokuwa ya uchaguzi jana, tumepata wasiwasi mkubwa kwamba nguvu iliyotumika ya jeshi la polisi ni kubwa zaidi kuliko tulivyokuwa tunafikiria. Na kwa mazingira haya, pamoja na mwisho wa siku wametangaza aliyeshinda mgombea wa CCM, lakini mimi naamini kama viko vituo vingi hatujapata yale matokeo, naamini mie ndio nilikuwa mshindi, lakini wao wamelazimika kubadilisha hayo matokeo kwa kadri vile walivyopanga. Sasa huu mfano niliotoa wa kituo kimoja cha Boma wa idadi waliopiga kura 300, 200, 155, alafu unasema kwenye karatasi ya matokeo inasoma 311, ni dhahiri na maeneo mengine yamefanyika hayo hayo. Kwenye kata nyingi mawakala wetu wamerudi wanasema wamenyang'anywa fomu, hawajapewa kabisa. Sasa sijajua tume walikuwa wanazingatia sheria ipi ya uchaguzi. Sasa hayo ndio mambo ambayo yamejitokeza siku ya jana katika uchaguzi wetu. Maana yake ni nini? Maana yake kama uchaguzi unaendelea hivi, demokrasia haipo.
Kama tungekuwa na demokrasia, tuna hakika wakala wetu wangepatiwa fomu hizo za matokeo, ili zinamfanya mgombea sasa ajumlishe kwanza, ili hajue hata anapokwenda kwenye kituo cha majumuisho akiwa na kopi ya nakala za matokeo, zitamfanya hawe na uwezo wa kulinganisha kinachoelezwa na msimamizi kituo X ndicho kinachoeleza kwenye fomu ya matokeo iliyoletwa na wakala. Hapo mnaweza mkajumuisha vizuri mkajua. Lakini kama mgombea huna fomu ya matokeo, fomu zote ziko na msimamizi na matokeo unaona kabisa dalili kubwa yametengenezwa, unapata hata shida, niende nikajumuishe, naanzia wapi, ninaamini vipi? Sababu jana kanipigia msimamizi wa uchaguzi, njoo basi kwenye kituo cha majumuisho. Namuuliza, nimeshakwambia mawakala wangu hawajapewa fomu za matokeo, unataka nije nijumuishe kwa ushahidi upi ambao wewe kama msimamizi sasa nikikukuta na fomu zako, mimi kama mgombea tutakuwa tunafananisha kituo hiki nimepata kura hizi, CCM amepata kura hizi, tunajumuisha. Sasa tutajumuishaje? Sana sana nitakuja kushuhudia hayo matokeo ya kwako ambayo umeandaa. Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi uligubikwa na mazingira hayo ambayo nimeyaeleza. Lakini kitu kingine kibaya ambacho kimejitokeza, kuna mtendaji mmoja anaitwa Mbaraka Juhudi. Huyu ni mtendaji wa kijiji cha Mtawatawa. Alipangwa kuwa msimamizi wa kituo cha kupigia kura cha Juhudi kilichopo kijiji cha Lubaba. Alikwenda mwana mpiga kura, amefika kwenye kituo cha kupigia kura, hana kadi ya mpiga kura. Lakini msimamizi alitaka kujiridhisha hata kama jina lake kwenye daftari la kupigia kura limo. Alivyoangalia akakuta na jina nako halipo. Akamwambia, basi mama, huna sifa ya kupiga kura katika kituo hiki. Taarifa zile zikachukuliwa na watu wa Chama cha Mapinduzi, wakalieleza jeshi la polisi, akaja kubadilishwa, wakamuhamisha kwenye kituo, wakamkamata, amepigwa, amekwenda kuachwa kwenye kijiji cha Naluleo usiku. Huyo msimamizi wa kituo cha Juhudi kilichopo katika kijiji cha Rubaba. Mtaona namna mazingira haya yalivyotengenezwa. Kama hata msimamizi wa kituo akisimamia haki, akisimamia ukweli, akisimamia sheria, basi na yeye anaonekana tatizo, anaonekana ni sehemu ya watu wasioitakia mema CCM. Kapigwa, kahatwa, ndugu zake wamemkuta leo asubuhi, wanafanya harakati za kutaka kumpeleka hospitali. Sina hakika kama akisema nimepigwa na jeshi la polisi, akifika polisi kama atapewa PF3, sina hakika hilo, lakini hayo hatuwezi kuyazungumzia sana kwa sababu hayatuhusu. Lakini tunazungumza huku kutolewa kwake kwenye kituo cha kupigia kura. Lakini pia yuko mwalimu anaitwa Hamisi, anaitwa Jafari Sela wa shule ya msingi Barikiwa, na yeye wakahisi kwamba kwa utashi wake namna alivyo inawezekana haipendi CCM. Usiku wa kuamkia uchaguzi akakamatwa, akapigwa, wakamwacha kama kilomita 5 usiku. Kwa hiyo ametembea usiku tena kurudi nyumbani kwake Barikiwa.
Vitendo kama hivi vinaashiria kabisa matumizi ya nguvu kwenye uchaguzi yalikuwa makubwa. Lakini pia yupo afisa elimu anaitwa Joseph Mhagama, na ili hata naibu katibu mkuu wakati anahutubia anafunga kampeni alilisema, aliambiwa haondoke Liwale mpaka uchaguzi utakapokwisha. Sasa wanahisi nini? Sisi tulikuwa hatujui, lakini naamini wanaona alikuwa kama si mwenzao katika kushangilia ukiukwaji wa sheria. Sasa pamoja na hayo tuliyoyasema, kuna jambo jingine la msimamizi msaidizi wa uchaguzi au tunamuita afisa wa uchaguzi wa wilaya. Wakati anakwenda kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa vituo, aliwaeleza kwamba mtu yoyote atakayekuwa kwenye kituo chake cha kupigia kura kimeongoza CUF, basi atakuwa hana kazi. Sasa kwa kauli ile ukilinganisha na vitendo hivi vya kuwanyang'anya watu fomu za matokeo, inadhihirisha wazi kwamba haya maagizo yalitolewa, na ndipo hapo pamelazimika hata msimamizi kumruhusu askari kumnyang'anya wakala wetu fomu ya matokeo. Ule wenyewe inawezekana tiki ilianzia kwenye mgombea wa chama fulani, lakini imevuka kwenda mpaka kwenye chumba cha mgombea wa chama kingine. Sasa hapa mnaweza mkatengeneza kwamba huu ni mgogoro, lakini bado idadi ya kura halali zimeandikwa 327. Unaona sasa hii fomu ukiiangalia tu unapata picha kwamba hata hao wasimamizi walichokieleza kinatofautiana, na msimamizi kaandika mwenyewe, amesimamia hicho kituo, kura zimepigwa, zimehesabiwa, lakini kuna mkanganyiko mkubwa huu ambao umejitokeza. Lakini bado ukija sasa kwenye matokeo, matokeo yanasema mgombea wa AFFP amepata kura 4, lakini mgombea wa ACT hata namba hii haisomi. Mgombea wa CCM ampata kura 311. Mgombea wa CUF ampata kura 6 na huyu wa mwisho ampata kura 7. Ukizijumlisha sasa hizi kura halali 327, ukijumlisha tu hapo unakuta hiyo namba imepita. Sasa unapata maswali mengi ya kujiuliza. Ni dhahiri haya mambo ni ya kutengeneza. Sasa kama jambo unalitengeneza ukujiandaa namna ya kulitengeneza, ndio matokeo yake yanakuja haya. Unashindwa kutofautisha kwa sababu alikuwa anatengeneza kwa haraka ili aonekane na yeye amefanya kazi, akimbie akabandike kwenye kile kituo cha kupigia kura ili hata nyie baadaye mkija mkute pamebandikwa fomu ya nini, ya matokeo. Katika huko kutengeneza unakuta namba hesabu zake anafanya nini, anajichanganya. Sasa huu ni mfano na tumependa tuuseme ili wenzetu muone kama hichi kituo kiko hali hii, hivyo vituo vingine hali ilikuwaje. Na hiki ndio tunakisema cha mjini kilichopo makao makuu ya halmashauri. Tunaamini aliyewekwa hapa msimamizi lazima alikuwa mtu makini.
Hakikishe kile anachokifanya kiendane na hali halisi ya makao makuu ya halmashauri yetu. Sasa wanahabari, nilitaka niwaeleze hayo yaliyojiri na niwaonyeshe picha ya uchaguzi namna ulivyokwenda Liwale. Kwa hiyo binafsi na hakika kama tungepewa fomu zetu za matokeo namba 21 B tukazijumuisha, leo mie ningesema ni mbunge wa jimbo la Liwale, kwa sababu wananchi wa Liwale wana mapenzi na chama, na Liwale ni chama chetu, ni taasisi. Tuna vitongoji 351, lakini CUF tunaongoza, tumeshinda vitongoji 160. Hiyo tunaizungumza 2014 wakati tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tulivyoingia kwenye uchaguzi mkuu, jimbo la Liwale lina kata 20. CUF tumeshinda kata 13. CCM wakapata kata 7. Lakini katika hizo 7 walizopata ziko kata 4 wenzetu wa Chadema waliweka wagombea. Sasa ukichukua kura za mtu wa CUF ukajumuisha kura za mtu wa Chadema, wakati huo sisi kama Ukawa, ungezichanganya zilikuwa zinatoa matokeo kwa mgombea wa CUF kuwa diwani. Manake hali halisi kama sio huo mkanganyiko, tunasema CCM kwenye jimbo la Liwale wangekuwa na kata 3 na CUF tungekuwa na kata 17. Kwa hiyo chama Liwale kipo, kimeanza tangu ngazi ya chini na kimeimarika, na utakuta tumeweza kupata halmashauri kama ambavyo mkurugenzi alisema, mie ni mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia tuliweza kupata mbunge kwenye hilo jimbo. Na ukichukua kura tulizoshinda mwaka 2015, mgombea wetu alipata zaidi ya kura 21,000 dhidi ya 18,000 za mgombea wa CCM. Tulimwacha mgombea wa CCM kwa kura 3,000 na ushe. Hii ni picha kwamba Liwale ushindi wetu haukuwa wa kubahatisha. Labda ulikuwa kuna watu wanasema wanashinda kwa kimbunga cha Ukawa. Sasa sisi hata kama isingekuwa hiyo, lakini tulikuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Na ninaomba niwaambie, katika ule wakati tunaelekea huo Ukawa, mtu wa Chadema alisimama kama mbunge, alipata kule 1,500 mgombea wa Chadema, hiyo 2015. Sasa CUF Liwale ni chama imara, ni taasisi iliyoimarika tangu ngazi ya chini. Kila kijiji utakachopita lazima umkute mwenyekiti wa tawi na uongozi mzima wa tawi umetimia. Ukifika kwenye kata utakuta viongozi wote wa kata wametimia. Sio viongozi wa majina, umeandika majina, umeweka kwenye bodi. Ukimtaka mwenyekiti unampata kweli. Ukimtaka mjumbe wa kamati tendaji unampata kweli. Jina lililoandikwa ndio mwenyewe utakutana naye. Kwa hiyo chama chetu kiko vizuri na tunaamini kwa namna watu walivyojitokeza kupiga kura, tulikuwa na nafasi sisi jana tumeshinda, kwa sababu Wangindo hawakuwa waoga kiasi hicho. Pamoja na vitisho vilivyotolewa, bado watu walijitokeza kwenda kupiga kura. Lakini nichukue na nafasi hii kuwashukuru wananchi wa wilaya ya Liwale kwa mapenzi makubwa walionionyesha tangu tunaanza kampeni zetu mpaka jana kwenye uchaguzi.
Wamejitokeza, wamepiga kura, haki yao waliitumia.
Kwa mtazamo wangu, Icon TV ni chombo cha habari ambacho ni madhubuti, ni chombo ambacho kiukweli kinatoa habari bila upendeleo, hakibagui, hakichagui, kila mtu kwake ni habari na kila mtu kwake ni sawa. Kwa hiyo ni chombo ambacho kiukweli kama chama cha siasa tunakipongeza kwa namna ambavyo kinatoa habari zake. Mimi nitakuwepo na katika harambee kama chama tutatoa michango yetu ya hali na mali kuhakikisha kwamba Icon TV inasonga mbele na inatimiza malengo yake kama ilivyokusudiwa. Waendelee na moyo huu ambao ni moyo wa kijasiri ambao hauna ubaguzi, hawajali ukubwa wa taasisi wanayofanya nayo kazi. Kwa hiyo ni moyo ambao vyombo vingine vinashindwa, lakini Icon TV imekuwa ikibalance story zake. Icon TV inatoa habari za kila mtu ambaye wanafanya naye mahojiano. Kwa hiyo neno langu kwao, wasibadilishe msimamo wao kama chombo cha habari, iwe ndio sera yao madhubuti ya kukiimarisha chombo hicho.